Sima. Niachie. Leo Sima nakuwa mimi wewe. Sima leo nakuwa. Waniache leo. Waniachie. Mimi leo Sima leo. Unaniua. Niachie mimi Sima leo sikuachi. Sima. Wala waniachie Sima leo nakuwa leo. Waniachie, niachie. Waniachie. Waniachie basi. Tulia. Waniachie. Mimi Sima simwachi wala watu shingo na shusha. Wala Sima. Sima leo mimi sikuachi Sima. Sima nakuwa. Niachie. Niachie. Leo Sima la muona leo.
Sima, Sima.
Tulia huko. Tulia. Waniachie.
Sima, Sima.
Waniachie. Sima. Leo mimi nakuangamiza leo.
Wale wote nilioamini
Wala Sima nakuwa. Oh, Sima. Uko na mademu wengine mwanangu mpaka mfuate Amina.
wamekuwa chanzo cha maumivu yangu.
Amina sikuachi. Umeenda miaka 2 mjini, kwani usingetafuta mwingine ukamuoa kuja kuniingilia kwenye mapenzi yangu Sima?
Hata rafiki yule wa dhati
Amina usimwache, niachie basi, niachie. Niachie nasema mwanangu, niachie. Mimi Sima napoteza haki ya Mungu Sima.
ameuchoma moyo tena bila ganzi.
Wewe unaenda naye wapi? Wala unaenda naye wapi wewe mpenzi wa?
Hata rafiki yule wa dhati
Utakuwa. Amina Sima simwachi. Nishasema.
ameuchoma moyo wangu bila ganzi.
No, niache. Mimi naomba niache.
Yule mpenzi niliyemtegemea,
Unanijua wewe. Unanijua. Tulia basi. Unanijua. Nani asiyekujua? Sasa niachie. Wafa niache.
ona machozi anayoniletea.
Unasema niachie. Sima sawa. Hapa kijijini. Niache basi. Abduli. Sikiliza Abduli.
Yule mpenzi niliyemtegemea,
Oh, mimi sitaki kusikia. Oh, mimi sitaki kusikia.
Sawa sawa sawa. Sawa, Sima amekukosea. Sima umemkosea Abduli.
ona ndiyo chanzo cha mimi kulia.
Nyie hapa kijijini mlikuwa ni marafiki wa kutupwa. Hawa vijana walikuwa ni marafiki wa kutupwa na sisi kuja kuzingatia tumesoma kwa pamoja.
Sima,
Hivi haka kabinti haka kabinti haka kana wachanganya nini?
Sima, Sima, nalia, oh,
Eh? Wewe nakushauri kila siku ndugu yangu. Nakushauri kila siku. Yupo hata yule pale Eliza, eh? Eliza mtu kidogo ananyama nyama kidogo.
nimwamini nani?
Wewe mwenyewe umbo una. Mwili haueleweki huu, utakuja ukonde bure.
Sima, Sima, rafiki mpenzi ni wa dhati.
Eh? Na wewe Abduli, na wewe Abduli. Sasa binti nenda kijiji cha jirani pale, kuna nani yule Mwajuma ndala ndefu yule unamtanyaga hivyo.
Sima, Sima, Sima,
Kasamu.
Naam.
Abduli ni mpumbavu.
nalia, oh, oh.
Huwezi ukajishukulia sheria mkononi.
Kweli?
Serikali zipo. Uongo bwana Kasamu.
Licha hivyo wanawake ni wengi, tena kupigania kisa wanawake, mwanamke mwenyewe huyo
Basi rafiki
Wewe huyo
mwenye kifadulo.
wangu wa
si mtu wa mtu huyo.
Kwanza mimi nasikia na ugonjwa aka mwanamke.
kweli,
Kana ukimwi.
Mtende. Ni mje
niachie mpenzi wangu,
Mwisho mpate na magono mke kushare tu puuzi nyinyi. Amka twende.
niachie furaha yangu, niachie uhai wangu.
Sikuzania kama utakuja kunisaliti wala tamalamia, ningekuta umefariki penye nia hapana njia, yani chujio halivujiki. Sikuzania no. Yeah. Sima, machozi hayafutiki. Sima, nalia, oh, Sima, ay, ay, Sima, Sima, machozi hayafutiki. Sima, nalia, oh, Sima, yeah.
Jimmy Mawali, rafiki yangu kipenzi, karibu sana. Najua kuna mapya umekuja nayo, yani maana ni siku nyingi hatujaonana ujue.
Hivi Fred,
Niambie Jimmy.
lini utaacha tabia yako ya unafiki?
Swala ya unafiki unaongelea kitu gani yani? Maana sijakuelewa.
Hujui kama wewe ndio chanzo mpaka Abduli na Sima wamepigana kule mtoni?
Jimmy Mawali, yani nilifikiri unaongea pointi ya msingi, kumbe unaongelea ugomvi wa Sima na Abduli. Eh? Haya, unaweza ukaniambia kwenye huo ugomvi mimi nilikuwepo? Eh? Mimi nilikuwepo kwenye huo ugomvi? Afu kitu kingine, wale ni watu wazima, sio watoto. Eh? Eti mimi niwachonganishe kwa lipi? Au watanisaidia mimi wakigombana, watanisaidia nini? Eh? Jimmy Bonge, unajua kuna vitu vingine wewe unakaa unafikiria kwa makini, sawa?
Unakuja hapo unanilaumu eti kwamba mimi mnafiki, si mchonganishi, nimewachonganisha. Kwa lipi sasa? Au nitafaidika nini na ugomvi wao?
Fred, kiukweli mimi ni ndugu yako, rafiki yako. Nakupenda sana, sitaki uingie kwenye ugomvi usiokuhusu. Una familia. Hem, jaribu kuachana na huo ugomvi. Waachie ugomvi wao, wamalizane wao. Utaonekanaje hapa kijijini ije isemekane kwamba wewe Fred ndo chanzo cha ugomvi wao? Fred, najua sawa kuwepo kwenye huo ugomvi, lakini shauri yako. Asante kwa maziwa yako.
Sasa unakuja unalaumu ugomvi wenyewe, mimi sihusiki na kitu chochote yani. Unakuja leo unanilaumu, unanitupia lawama. Ah, mwanangu, hiki kijiji aisee. Hiki kijiji kimesha kuwa kibaya kwangu. Yaani siku zote matatizo linatoka hili linakuja hili na sijui mwisho ni lini. Haya bana, ngoja tuone.
Mambo Sima.
Poa Eliza, niambie.
Vipi, unaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Pole sana Sima.
Asante, imeshapoa zamani tu.
Lakini Sima, unaonaje kama ukiachana na Amina? Huoni kama Amina ndo chanzo cha matatizo yote haya?
Hivi Eliza, umekosa point ya kuniambia? Kwani Amina amehusika hapa?
Sima, naongea hivi sababu naumia. Nakupenda sana. Jaribu kuachana na Amina.
Hebu Eliza nisikilize. Ukija kwangu ongea pointi ya kuhusu wewe tu. Usimwongelee tena Amina.
Lakini Sima, kumbuka Amina ndo chanzo cha matatizo yote haya. Naomba nikubalie mimi.
Eliza, kama umekuja hapo kumwongelea Amina, naomba utoke kwetu. Toka kwetu Eliza.
Sima, Sima. Sima, Sima.
Ah, bwana mdogo.
Sister.
Riziki yupo?
Wewe sister wanashuga naye.
Shida naye dada yako nimemkuta.
Unaishuga naye sasa?
Yeye anafahamu.
Anafahamu vipi?
Sana nibo na hapo nibo nini juzi kati hapo nikaongea naye kuwa nitakuja. Kuna mambo tuyaweke sawa. Sasa nimekuja kumuulizia kama yupo au hayupo.
Kwa wewe. Kwa makini. Pigo za kuja kupatia masista za watu mpaka maomo. Itakupeleka pabaya.
Kwani tuna ugomvi na tuna ugomvi?
Wamisha kuelekeza nielewe. Hizo mambo za kuja kumfuatilia sister mpaka omboi hapa. Itakuja kukosti. Na kuelekeza badi.
Ila akija mwambie
Nielewe basi badi vipi? Au unataka tufikiane baba?
Hamna.
Sister.
Amina, mambo. Lakini mbona hivyo? Amina, mama yupo?
Hayupo. Ana kama wiki mbili ameondoka, ila nahisi amekaribia kurudi.
Sikia Amina. Kwanza nisamehe. Nisamehe sana kwa kile ambacho kimetokea kule juzi. Haikuwa lengo langu Amina. Na sikutegemea kama Abdul anaweza kujua hiki. Please nakuomba kwa hilo.
Sima, hebu kwa sasa jitahidi kuwa mbali na mimi. Ona sasa hivi unachechemea. Hivi mama akija kujua hizi habari kwamba mimi nilikuwa nataka kuondoka mjini na wewe. Kwanza nahisi nilikubali tu maamuzi bila kufikiria. Sima, naomba tu sasa hivi kwamba ujitahidi kuwa mbali na mimi. Sawa?
Lakini Amina, kosa langu mimi kupenda wewe ama mbona unanigeuka kiasi hicho?
Mimi naumia ni kwa sababu yako. Angalia mguu, uso wangu, yote kwa sababu yako. Leo unaniambia nifanye maisha yangu, lakini unanikosea Amina.
Nadhani unaiona hali yako jinsi hivi ilivyo.
Wamekuwa chanzo cha maumivu yangu.
Umeona ugomvi uliotokea? Tunajishushia heshima. Isitoshe mjomba wako ana heshima sana hapa kijijini. Nadhani umenielewa. Mimi sitaki matatizo hapa kijijini na sitaki unifuatilie kabisa. Sima, hebu achana na mimi kwa sasa hivi. Fanya tu maisha yako. Mungu amepanga kuwa na wewe. Tutakuwa tu, lakini sio kwa sasa hivi. Sima, fanya maisha yako.
Ningekuta umefariki penye nia hapana njia, yani chujio alivujiki siku za nia no.
Oh, umeonana na ule mshamba?
Ndio nimeongea naye, lakini najaribu kumshawishi, naona kama haeleweki.
Wewe ni mwanamke, tumia kila mbinu uweze kumshawishi.
Ah, sawa Abdul, nitajitahidi kumshawishi kadri ya uwezo wangu.
Naendelea kuwa nao Bennett, uniletee taarifa kama ulizoniletea juzi. Endelea kuwafuatilia.
Ah, sawa.
Kama kuna chochote utakachogundua uje unipe taarifa.
Ah, sawa. Nitafanya hivyo. Haya, ngoja mimi nielekee nyumbani.
Kizaliwa mwanaume. Wewe hivi haunisikii humo ndani eti?
Kaka, mimi nasikia tu naimba.
Dharau hizo. Hebu njoo hapa. Nimekuona hapo bondeni na wewe kijana, huyo Abduli. Sitaki mazoea na wewe kijana. Sitaki kuona naye.
Lakini kaka, Mimi tayari
Lakini nini? Nimekwambia nielewe. Sitaki mazoea na wewe kijana. Umenielewa? Sitaki mazoea na wewe kijana.
Afadhali nimekutana na wewe mpenzi wangu.
Mpenzi wako? Ina maana kusikia nilichokimaanisha? Nishakwambia mimi sitaki mahusiano na wewe. Ina maana ukuelewa au lisi nakutania? Abduli, sikia. Sitaki mahusiano na wewe na naomba uachane na mimi. Achana na mimi kabisa, sikutaki na sikupendi. Kwa nini unakuwa king'ang'anizi lakini? Nishakwambia sikupendi na uniache. Sikia, achana na maisha yangu.
Amina. Amina.
Ananijia ndotoni. Ona, ona, siku za nia, kama utakuja kunisaliti, wala tamalamia, ningekuta umefariki. Penye nia hapana njia, yani chujio alivujiki siku za nia no. Yeah.
Na kuona mrembo wa kijiji, Malikia, mdada malaya, usije kutulia na mwanaume mmoja, leo kwa Sima, kesho kwa Abduli. Hivyo ni hata aibu? Kwanza kwa uzuri gani ulionao? Mtu mwenyewe mwembamba kama kijiti cha kibiriti. Ha? Yaani mbele mbele utikisiki, nyuma yani hauna maajabu yoyote. Sasa sijakusimamisha kwa hilo. Nimekuja kukuonya. Ukome kuendelea na mahusiano na Sima, umeelewa? Hivi ni mtu gani usioridhika na mwanaume mmoja? Sima kaondoka, ushamtaka Abduli. Amerudi bado namtaka. Ha? Hujionea hata haya? Hujafundwa wewe. Mwalikigego. Jichunge dada, umeelewa? Mkome Sima. Tena ukome kama ulivyokoma kwenye ziwa la mamako. Kione kibiti kichawi kisichokuwa na hamu.
Sima, Sima. Sima, Sima.
Love on the beats.
Tulipanga ahadi Tena utamu wa sari, penzi hatutogairi, mimi nawe mpaka tamati, tuwakwepe majangili, wasije kutukatili, doa kulipa nafasi, pesa kweli ubadili, imejaa usariti, ukashindwa kusubiri. Kisa si watabajaji na miliki kibatari, umenipa mia ajari, moyo wavuja kwa ndani. Oh, tampenda nani? Tampenda nani? Mimi tampenda nani? Tampenda nani? Oh, tampenda nani? Tampenda nani? Mimi tampenda nani? Tampenda nani?
Nadhani umenielewa. Mimi sitaki matatizo hapa kijijini na sitaki unifuatilie kabisa. Sima, hebu achana na mimi kwa sasa hivi. Fanya tu maisha yako. Mungu alipanga kuwa na wewe. Tutakuwa tu, lakini sio kwa sasa hivi. Sima, fanya maisha yako.
Umenitwangisha maji kwenye kinu, wamenizidi mbinu, nacholaumu muda wangu, nilichopanda tena si mbegu, yameota magugu, umelitumbua jipu la tiriri damu. Pesa kweli ubadili, imejaa usariti, ukashindwa kusubiri. Kisa si watabajaji na miliki kibatari, umenipa mia ajari, moyo wavuja kwa ndani. Oh, tampenda nani? Tampenda nani? Mimi tampenda nani? Tampenda nani? Oh, tampenda nani? Tampenda nani? Mimi tampenda nani? Tampenda nani? Nimebakiwa methali misemo WhatsApp, Twitter, kilema umeavunja magongo na chunta chunta, unachonitesa we ni urembo kisura sura, umeipasua nyongo nyama sifai kuliwa.
Nishakwambia mimi sitaki mahusiano na wewe. Ina maana ukuelewa au ulisi nakutania? Abduli, sikia. Sitaki mahusiano na wewe na naomba uachane na mimi. Achana na mimi kabisa, sikutaki na sikupendi. Kwa nini unakuwa king'ang'anizi lakini? Nishakwambia sikupendi na uniache. Sikia.
Tampenda nani?
Ona, ona, sikuzania kama utakuja kunisaliti, bora tamala ningekuta umefariki. Penye nia hapana njia,